Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube wa 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Na wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unatembelea ukurasa wetu huu wa mtandao wa kijamii wa YouTube, dondosha hapo comment zako pamoja na mambo mengine kuhusiana na hizi story ambazo naenda kukuletea hapa kupitia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ambao wao tayari wako kambini kwao kule Misri kwa ajili ya mashindano mapya ya msimu wa mwaka 2024 2025. Tayari kambi hiyo imeshaanza mazoezi mepesi, huku kocha wa timu hiyo, kocha mkuu ambaye amechaguliwa hivi karibuni na anaonekana akianza na mazoezi ambayo yanafurahisha wachezaji wa klabu ya Simba Sport Club. Moja ya vitu ambavyo Simba wameviwini sasa hivi ni pamoja na kuongeza wachezaji wenye uwezo pamoja na akili za ziada, yani ni vijana ambao damu zao tayari zinachangamka. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imetema nyota kadha wa kadha ndani ya kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Tumeshuhudia kwenye nyakati tofauti wakitema mastaa ambao walikuwa ni tegemeo ndani ya klabu ya Simba. Saido Ntibazonkiza tayari ameshaachwa na wekundu hao wa Msimbazi na hatakuwa sehemu ya msimu huu wa mwaka 2024 2025. Sadio Kanouté tayari naye ameshaachwa na wekundu hao wa Msimbazi, bila kusahau wachezaji wengine walioweza kuachwa ni kiungo mshambuliaji mwenye spidi ya ajabu Jose Luis Miquissone ambaye alikuwa na nafasi nzuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini safari yake ya matumaini imeweza kuondokeka ndani ya Wekundu wa Msimbazi na kurudi kwao huko Msumbiji. Pamoja na mengine mengi, klabu ya Wekundu wa Msimbazi yani Simba imeendelea kuweka kambi huko na wakijinasibu kwamba wataendelea kufanya vizuri katika msimu mpya wa mashindano, yani katika ligi kuu NBC Premier League, kuhakikisha wanatetea kombe ambalo Young Africans wamelishinda na kuwavua na wao mabingwa watetezi katika msimu mwaka 2024 2025. Pamoja na hayo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ipo tayari kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chao. Kuna mambo mengi na mengine mengi ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hicho, ikiwa ni pamoja na uwekezaji mzuri ufanywa na Mohamed Mo Dewji baada ya bodi ya wakurugenzi ya Simba kupasuka, na ndipo Mohamed Mo Dewji akasema atachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kuiweka timu yake vizuri mpaka pale timu itakapokaa sawa, ndipo atatangazwa mtu mwingine kwa ajili ya kukaimu nafasi yake. Kwa hali hiyo kabisa tunaiona Simba akiendelea kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chao, ni pamoja na kuongeza nyota wengi zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Sasa kwa story kuhusiana na kambi ya Simba, usahau subscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media.